Mshambuliaji ametoa maneno baada ya utambulisho mzito. Hapa ninamzungumzia mshambuliaji mpya ndani ya klabu ya Yanga ambaye ametambulishwa mbele ya rais wa klabu hiyo Hersi Said Kennedy Musonda. Kuna maneno ambayo yamezungumza baada ya utambulisho, utakwenda kufahamu hapa. Hii ni Swahili Media. Naitwa Chicharito JR, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Karibu tuungane tuweze kufahamu nini hasa ambacho amezungumza Musonda baada ya utambulisho. Klabu ya Yanga ni rasmi imemtambulisha mshambuliaji kutoka nchini Zambia Kennedy Musonda, ambaye kwenye michezo ambayo amecheza kwenye upande wa ligi ya Zambia ndani ya msimu huu ameweza kuonyesha uwezo mkubwa, michezo 17, mabao 11. Hivyo kwa mshambuliaji wa aina hii, ya maana kwamba ni mshambuliaji mwenye quality tena ambaye amecheza ligi ya Zambia, ambayo kwa sasa tunafahamu wachezaji wengi wanakuwa wanapata shida kufunga kwenye kila mchezo, lakini Kennedy Musonda ameweza kufanya hivyo. Baada ya utambulisho huo, Kennedy Musonda ameweza kufunguka baadhi ya maneno ambayo inaweza kusema kwamba yamewafurahisha pia mashabiki wa klabu ya Yanga. Kennedy Musonda baada ya utambulisho, mimi ni nukuu kwa kile ambacho ameweza kuzungumza. Kwanza, ninafurahi kucheza soka ndani ya Tanzania. Ilikuwa ni ndoto yangu kuja pia kucheza hapa Tanzania. Lakini pia ninawaahidi mashabiki wa timu yangu mpya kuwa nitaendeleza moto ambao nimekuwa nao tangu muda mrefu. Ninaamini nitashirikiana na wenzangu na endapo ushirikiano ukawa bora zaidi, nawaahidi mashabiki nitafanya mazuri zaidi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Kennedy Musonda. Lakini pia kitu kingine amesema kwamba inabidi wafahamu kwamba dili hili kwa upande wangu, mtu ambaye ameweza kunishawishi zaidi ni CEO wa klabu hii ambaye ni Andre Mtine, ambaye ndiye alikuja kunichukua huko Zambia, na mimi pia niliweza kuwapa taarifa timu yangu, ndipo makubaliano haya yakakubalika. Naipenda Yanga na naamini kwamba nitafanya mazuri zaidi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Kennedy Musonda akiwa anaamini kwamba atafanya mambo mengi na mazuri zaidi, hasa pia kutokana na aina ya timu ambayo amekuja ndani ya Tanzania. Yeye anasema kwamba anaipenda Yanga na anawaahidi mashabiki atafunga sana. Yaani kitu ambacho mashabiki amewaambia kwamba wao kitu pekee ambacho wasubiri ni kuona tu shangilia yake pale awapo uwanjani. Hayo ni maneno ya Kennedy Musonda, mshambuliaji mpya ndani ya klabu ya Yanga. Watu wanaweza kusema kwamba yasije yakawa ndo yale yale, maana Lazarus Kambole alisajiliwa ameshindwa kufanya vizuri, lakini yeye kwa upande wake anasema kwamba amekuja kufanya kazi na anaamini kwamba atafunga sana. Kwa upande wako, kutokana na maneno ya Kennedy Musonda na aliyoahidi mashabiki, unadhani ni kweli kwa upande wake atafanya vizuri ndani ya ligi Tanzania? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Asante.